Swali jingine linasema, mke ametamkiwa na mumewe kuwa asiposti kitu WhatsApp wala status, na akifanya hivyo ndiyo talaka yake, lakini mke akaposti bila ya kukusudia. Je, tayari talaka imesihi au haikusihi kwa vile hakukusudia kuposti? Jawabu katika suala hili, kwanza tukianza upande wa kuposti vitu WhatsApp, ni vitu gani ambavyo mtu huyu amekatazwa kuposti? Je, amekatazwa kuposti mathalan picha zake au picha za nyumba yake ndani, picha za chumba chake, picha za watoto wake na mambo mengine ya stara. Ikiwa amekatazwa katika kuposti mambo ya stara, mfano wa hayo tuliyoyataja na mengineyo, basi katazo hilo ni katazo sahihi kabisa, na wanawake bali hata wanaume wanatakiwa wawe makini katika kuzichunga nyumba zao, kwa sababu wengi katika watu sasa hivi wamekosa adabu za nyumba, wamefikia mpaka kutoa stara za nyumba yao katika mitandao ya kijamii. Watu wanatuma Facebook, wanatuma WhatsApp, wanatuma Instagram, wanatuma kwengine wanakotuma. Almuhimu, stara ya nyumba yote inatolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhinisha ndoa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitilia mkazo ndoa katika kupanga stara ya mtu, stara ya nafsi, bali wakishakutana katika stara ya ndoa wapange stara ya nyumba yao. Sasa vipi leo mtu anatoka anatuma tu stara zake mbele za jamii, mbele za mitandao ya kijamii? Huu ni utovu wa nidhamu na ni utovu wa adabu na ni kutowekea uzito sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kujitafutia matatizo, kwa sababu matatizo yanayotokea katika jamii, mara mtu kahusudiwa, mara mtu hivi na hivi, kaingiliwa na majambazi, yote sababu zake ni miongoni mwa hizo pia mtu kutochunga stara yake. Mwenzako anaona kitu kizuri unachomiliki, yeye hana. Mwenzako anaona mke wako mzuri anayemmiliki, yeye hana. Ima atahusudu au atakuzunguka kwa nyuma, atakuja kumfanyia vibaya mke wako, au atakuja akuingilie hata katika nyumba yako, akupore vitu vyako vya thamani na mengineyo. Yote haya kutokana na nini? Ubaya wa nafsi zetu ambao tumejiwekea katika kukiuka misingi ya stara ambayo ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke anakatazwa kabisa kuanika stara yake na stara ya nyumba yake katika mitandao ya kijamii, na wanaume wanatakiwa wawe makini katika hili na wawekee vikwazo vikali vikali wake zao kwa ajili ya kuchunga stara za nyumba zao. Upande wa pili katika kusihi talaka ya namna hii, je, talaka hiyo imesihi au haikusihi kwa sababu ameposti kwa kutokukusudia? Kwanza, hakuna jambo la kuwa nimeposti bila kukusudia. Unapoposti basi utakuwa umekusudia 100%, wala hakuna dharura ya mtu kusema hajakusudia. Vipi uposti stara yako kisha useme sijakusudia au imejiposti? Bila shaka umeingia katika WhatsApp ukafanya unayofanya, ukajaribu jaribu mpaka mwisho mkono ukateleza. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe, hakuna kukusudia wala kuto kukusudia katika hilo, umefanya kusudi. Na kusihi talaka, talaka inasihi kwa sababu talaka imeanikwa na kitendo fulani, haijalishi kitendo hicho kimekusudiwa au hakikusudiwa. Madhali talaka imeanikwa kuhusu kitendo fulani, basi kitendo hicho kinavyotokea talaka hapo inasihi, na mwanamke wa namna hiyo atakiwa tangu siku alipofanya upuuzi huo afanye tauba na akae eda, na ikiwa ni kurejewa arejewe kabla ya eda haijamalizika, na ikiwa eda itamalizika Basi hatorejewa tena isipokuwa kwa ndoa mpya na mahari mapya na ridhaa yake na idhini ya walii wake. Kadhalika upande wa wanaume, katika suala lililotangulia tumetanguliza kusema kwamba wajifunze adabu za ndoa, bali pia wajifunze adabu za talaka. Talaka imewekwa katika Uislamu kwa sababu ya kuchunga maslaha ya wanandoa. Watu wameishi katika ndoa, hakuna tena mwendelezo wa maisha ya furaha katika ndoa yao. Imekuwa kila siku ugomvi, kila siku ugomvi, mpaka kukosa amani ya ndoa. Basi hapo ndiyo inaingia option ya mwisho kabisa, ni kutoa talaka. Leo mwanamme anafanya upuuzi, kisha anaanika talaka kwa ujinga uliomjaa katika kichwa chake. Vipi unamwanikia mwanamke talaka kwamba asiposti kitu au asiende pahala fulani au asifanye kitu fulani? Namna gani talaka tunaitumia? Tunaitumia talaka vibaya. Mtu atakiwa afundishwe adabu za ndoa na talaka kabla ya kuingia katika ndoa. Huyu ndo atakuwa ni mwanamume sahihi ambaye anafaa kuingia katika ndoa. Ama wanaume ambao hawajakaa kitako wakafundishwa haya mambo, hawa hawafai kabisa kuozeshwa. Na mtu atakiwa anapokuja mwanamume katika familia kuposa, basi achunguzwe vizuri mwanamume huyo. Je, ni mwanamume sahihi kuingia katika ndoa na mtoto wao? Je, ni mwanamume ambaye amesoma suala hili la ndoa? Na ikiwa amejulikana kwamba hajasomwa, wampe muda, hata kama watamwambia soma, baada ya kusoma utakuja upose, tutakupa sisi mtoto wetu, basi wamwambie, lakini si kumtupa tu mtoto wa kike katika jamii ya wanaume ambao adabu za ndoa hawazijui, bali adabu za Uislamu kiujumla hawazijui wala hawataki kuzijua. Kila mmoja achunge mipaka yake. Watu wasianikiane tu talaka kwa ovyo ovyo. Talaka imewekwa kwa malengo maalum. Hakuna mchezo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.